Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Vumbi ni mingi huku.
Mi sijazoea vumbi for those 2 years.
Pole pole, lakini itakuja tu, izoee tu pole pole. Pole pole tu.
Then I would like to try the food in Kenya again.
Oh, food ya Kenya, mukimo, githeri.
And like, unajua ni miaka 2, so nataka kujaribu tena.
Kwani huko mnakula mkuli githeri huko na ugali?
No, chakula, pasta, light things.
Hiyo ni nini sasa hiyo umetaja?
Hey, I can't explain. Lakini ni vitu tu light.
Huko huwezi pika ugali.
Huwezi kuta ugali, huwezi
Kwa nini? Kwani hakumei ugali?
kuta hivi watu wanauza kwa barabara, like unaingia in a big shop, supermarket.
Nini?
Yeah.
Huko hata mutura ni ngumu kupata.
Ah, hata wajui what is mutura.
Hey, our daily food here.
Hii ni ya hapa ndani.
Uingie hivi. Eh.
Jio naikumbuka kabisa.
Ah, si mbali, si nimekwambia ni hapa tu.
Kuna mwingine hapa.
Kuna kwa njia ya juu.
Wasemanga east or west, home is the
Nani anaweza sahau na kwake yake?
ni ngumu.
Hii ni ya kuingilia katikati na kuna ingine pale.
Oh, si sawa kama wale.
Halafu usitake
Kama kuna jam.
Hmm?
hawa dereva wa Kenya wajue umerudi saa hii, watakulipisha pesa mingi.
Twende tuingilie hivi. Tuliona ile ingine mpaka tuliona ile ingine.
Usitikie kulipa more than 150.
Ai, mi ni wa Kenya, so they can't confuse me.
Unaona? But unajua labda uliacha kama bei iko tofauti.
Zote nikienda boyfriend yangu tuta communicate a lot, venye kumeshinda, venye kumekuwa huku. Ataniambia. So I can't wait to meet him.
Boyfriend wako anafanya kazi gani?
Okay, mi nikienda nilimwacha kwa kampuni ya Animal Feed. So sahii aliniambia kuna sasa sahii ako hustles.
Ako?
Hustles.
Oh, ako hustle tu.
Eh, though nimekuwa nikimtumia pesa. Yeah.
Ulikuwa unamwekea kitu asikae njaa.
Obvious, obvious.
Ni kweli hii maisha ni kusaidiana.
Ai, una spend kwa mtu unapenda.
Hata jana unajua nilikula supper ya my girlfriend, alinitumia 70 bob.
70.
Hii maisha ni kusaidiana.
Mi namtumianga 25,000 a month.
We?
Hiyo yote si ya chakula, rent nalipa direct, so hiyo ni ya kumsustain tu, alafu pesa zake tutaunganisha na zangu tununue shamba. You see?
Ati mkaunganisha pesa mkaadi na shamba
Tutanunua shamba, lakini tuko na yenye tuko nayo shamba.
miaka 2.
Yeah, hatujaanza kujua vile tutajenga nini nini. He, hii kitu iko na kelele.
Sisi tulizoea, usijali. Itabidi tuongee na nguvu.
Tazoea tuktuk.
Ikishika lami ni hivyo.
Hizi ndio choma si hutumia area.
Hizi sasa ndio our daily means of transport.
Ya daily bread.
Ah, tuko almost kufika.
Tuko almost.
Eh.
Oh, hata ni mahali tungekuja mguu kumbe.
Eh.
Kuna isipokuwa your boyfriend. Nani mwingine? Kuna mtu mwingine anajua tunakuja.
Ah, sijaambia anyone.
So hakuna mtu ambaye anajua.
It's a surprise.
Hata kwa wazazi.
Hata kwa wazazi.
We, nyinyi na surprises.
Kufanya mambo chini ya maji. Hamjatengenezewa barabara.
Hii haijawahi tengenezwa. Kwanza ilikuwa mbaya kukinyesha huku nasikianga mbaya sana.
We
Nasikia MCA kuna pesa.
sana.
Anaishi kwa macho.
Unapanda hadi lift ukienda kwa nyumba. Sasa huku
Hapa tunaenda aje? Hivi chini.
hivi tu
Oh, sawa.
anaweza tufikisha pale kwa gate. Ingia hivi.
Kenya your country.
It's quite boring.
Kenya si boring. Kenya huwezi kufa na stress.
Angalia vile nimechoka. Ai.
Pole, utaenda upumzike. Kwanza bwana kwa pale sasa anaenda. Najua. Najua leo itakuwa, lakini ni sawa.
Ah, no.
Leo ni leo.
Leo ni semi final. Leo ni semi final.
Leo ni semifinals, finals ni kesho.
Najua nitampata kwa nyumba.
Oh, si mtu wa kutoka toka.
Sio kutoka toka. Tena leo ni lini? Leo lazima nimpate kwa nyumba.
Leo ni Friday. Leo ni off day yake.
Ah, lazima.
Unaona huku venye kuko huku watutengeneze yangu njia.
We?
Na before muende, mlikuwa boyfriend na girlfriend ama ni bibi na bwana, mlikuwa mnakaa pamoja ama kila mtu alikuwa anakaa kwake?
Sijui. Utaingia hivi right, left. Tulikuwa taita aje sasa? Tulikuwa tunaishi pamoja like husband and wife, a lot of promises, a lot of things.
Aha. Yes.
Yeah.
Ni yeye alikushughulikia kuenda huko.
Ni favor ya God.
Oh, ni favor ya God.
Nabidi kidogo.
Ni kweli. Hata wasemanga amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Ni Mungu.
Yeah.
Sasa saa hii inaweza kuwa your tour guide nikikuelezea Kenya venye iko. Yaani wewe unaona maajabu.
Yeah, you can. I can pay you.
Uliacha huko ukiwa hivyo.
Ah, hata siwezi kumbuka vizuri. Kulikuwa unakaa tu vile kunataka.
Au hakuwa kumejengwa hizi building.
Kuna zile mpya mpya kidogo. Yeah. But then in Qatar, air is so fresh.
Oh, climate ya huko ni nzuri.
Then air, like huku mara umesikia kuna kampuni na iko na moshi mingi nini nini.
Hakuna, yani hakuna huko kwenu hakuna air pollution.
Mm-mm. Hakuna.
Hiyo wakati ambao ulikuwa Kenya ulikuwa unafanya kazi gani?
Nikiwa Kenya, I had a cosmetic shop.
Bado ina run ama uliifunga after kwenda?
Naweza sema niliifunga but iko na some things there.
Oho.
So naweza ifungua tena alafu nipanue ikuwe duka kubwa. You know I have money. Yeah. Utaingia left. Ona kichaka.
Huku sasa ni kwenye kuangi kumejengwa. Labda unangoja wanunuzi.
Yeah.
Qatar unaweza pata kichaka kama hii ati kwenye ni manyumba tu.
Ah, no. Ah, nyumba tu. Buildings, mansions, you know.
Umesema tunaingilia hapa ama?
Ni pale mbele. Hapa naona hapa gari haiwezi pita hapa.
Ni hapa ama ni pale mbele?
Kuna barabara ingine?
Eh, hapa magari haiwezi pita.
Oh, ile.
Ile ni road naona hapa.
Okay.
Twende sipite pale. Tunataka tukutane na ile barabara.
Eh.
Eh, ile ni barabara iko pale. We. Na huko kwani mnakula vizuri aje walai.
Unaona venye unaona skin yake inakaa ya mzungu. Hata unaweza sema alitoka hapa ama hata ukitoka hapa bado skin ilikuwa brown.
Ah, nilikuwa nimeparara.
Ala.
Kenya,
Kenya inaweza fanya mtu apalale by the way.
Kenya ni nzuri.
life is hard here.
Hapa life si rahisi. Unacheza kunywa strong tea mandazi.
Huku president akisema unga ipande inapanda immediately. So kule kila mtu amejipanga.
Eh. Chakula ni noma.
Eh?
Ni noma.
Na ni Mbali.
Mbaya.
Ni venye tumepitia barabara refu kwa sababu ya barabara ni mbaya.
Unaona
Oh, hiyo ingine alikwambia,
Na hata sikuiacha hivyo. Imekuwa mbaya kabisa.
lakini hope hatutakaa si mbali sana sababu tunafaa pia si turudi Nairobi.
Haya, hapana, tukai.
lazima
We are almost.
Naona ile pale mbele ndo barabara mzuri, hata naona gari zinapita.
Kule mbele.
Hapo ndo naona gari zinaingilia.
We?
Huku MCA afanya kazi. Ni mbaya.
Eh?
Uber haiwezi kuja huku.
Huku ukikuja la Uber utapita.
We?
Unaona barabara.
Nilikuwa nimeona kama ni mtu najua hapo.
Huyo Dave.
Eh? Hapana, huyo boy. Eh, na wewe unapenda madem sana.
Oh, huyo boy. Oh, si mimi nimeona Dave, sikuwa nimeona huyo boy. Kumbe umeona boy wake.
Ukifika pale mbele utaingia left. I think kuna barabara na hapo. Twende tu, twende tu.
Hmm? Finally uko Kenya.
Hapo hapo.
Oh, tunaingilia hapa.
Finally niko, yeah. Nitahamisha bwanangu mimi sasa.
Eh, kwani huko?
Huko huko
Tena usituangushe.
nimpeleke kwa estate.
Eh, manze, si ndio?
Yeah.
Huku nataka unashikilia chuma bro.
Eh, huku unashikilia chuma vizuri.
I'm already tired.
Pole, pole, usijali.
Umekwama nayo.
Tunafika.
Hapo tunapita wapi sasa?
Huyu jamaa kuna gari.
Eh, huku kunakaa aje huku?
Ona hiyo shimo.
Hebu director onyeshana huku vile kunakaa.
Oh my God.
Director, itapita kweli?
Be careful.
Be careful manze. Unajua shida ni kuangusha mtu wa majuu. Heri tuangushe sisi.
Sisi hata ili tuangushe bana. Shida ni huyo hajafika kwa mkoa wake.
Eh, sasa
Na ashapoeshwa kwa barabara. Ni mbaya, ni mbaya.
ni mbaya. Wewe umetuambia tunafika tu saa hii, mimi naona umetupitisha kona mingi.
Ni hizi barabara zenyu mbaya. Ni mbaya sana.
Ama hawachaguani hapa. By the way, vijana wachukue kadi. Tunasema tuko kadi sisi wote.
Eh.
Watu wachukue kadi. Eh, watu wachukue kadi tufanye maneno.
Barabara ni mbaya sana. Ukifika pale kule mwenye ako na blue, uingie hiyo barabara ya left.
Eh, kona ingine tena.
Hii ni ya mwisho hapo.
Oh.
This building
Hiyo ni hapa.
ni hapa.
Ushafika.
Yeah.
Ala? Yaani wanataka kusema anaishi kwa ghorofa kubwa hivi.
Nyumba ni mzuri lakini iko ndani sana.
Eh?
Dead man.
Yeah.
Eh, eh. Usimulike, usionyeshane privacy yake. Pia kunaweza kuwa na majangili wanataka kujua mahali anaishi. Si ulisema utalipa?
Nitalipa.
Haya.
Dereva unamlipisha pesa ngapi? Na usimlipisha kama mtu wa majuu. Najua wewe unaweza anza kusikia sababu umesikia ametoka Qatar.
Namba?
Sababu ya kuzunguka simu utaongeza kitu hapo.
Hapana, hiyo
07.
Barabara yenyu ndo mbaya.
ni 150.
Ah, ongeza ka kitu hapo nao.
Usifikia kufinye. Ndio huyo dereva, ndio huyo
07
59
nani hapo.
59 86 94.
86 94 84.
Usimulike, usioneshane nini yake, nyumba yake, location yake. Si hapa.
Yeah.
Surprise, surprise. Acha akuje. Surprise, surprise, surprise. Ai, kwani mbona anarudi? Si unaona kichwa yake ama sio? Surprise, surprise!
Surprise!
Hey, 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 hey.
Umekuja na hadi hujanipigia simu.
Eh?
It's a surprise.
Umekuja na hujanipigia simu.
Tumefika.
Surprise.
Nisalimie.
Hey.
Big man, surprise.
Uko aje?
Hey, mimi niko sawa.
Uh-huh.
Eh.
Hey, umefika na hadi hujanipigia simu.
Hebu ni hug tena.
Umenipiga haya.
Chukua hiyo picha director.
Kwani ulikuwa unakuja leo?
Yeah.
Na hukunipigia simu kwa nini?
Si, are you not happy? Sinafaa ni surprise mtu wangu.
I'm not happy.
Shida iko wapi?
Ala.
Ungenipigia simu.
Ehe. Hebu kwanza
Shida ni gani mzee?
Lakini welcome home.
Hebu tuingie tutaongelelee hiyo maneno ingine.
Tunaweza ingia na kamera. Tunaweza ingia na kamera.
Mtu wa kamera ako wapi?
Ndio ile jamaa tuko na yeye.
It's a memory. Ah, no.
Alikuwa anataka kutengeneza memory, yani hata tutatolea kwa
Yeah. Hata akuje.
Ai.
flash disk, mtakuwa mnaona kwa TV.
Yeah.
Venye alikusurprise. Usitufungie manze.
Wa kamera waingie.
Yeah, hata waingie.
He.
Kuja, kuja bro. Tumepewa ruhusa.
Lakini kwa nini mmekuja na kamera?
Surprise. Memory.
Si ni surprise. Surprise lazima kuwe na memories.
Na uko aje?
Poa sana. Hizi ni za nani?
Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, ametenda, Bwana ametenda.
Hizo ni za sister yangu. Alikuwa amekuja kunitembelea. Ndio ziko hapo lakini anazikujia. Hizo ni za sister yangu.
1, 2, 3, 4. Okay.
She have many pairs.
Niulize, hizi ulikuwa umeziacha ama?
No.
Oh, ni za sister yake.
Za sister yangu.
Yeah.
Hizi, hizi, E, E.
Ni sawa. Okay.
Tunaweza keti?
Sasa nirudishe mlango.
Ni surprise, ni surprise.
Ni surprise. Mbona unashtuka?
Mimi hata naketi hapa.
Ungepiga tu simu.
Si unaweza vaa nguo?
Why? So, mbona kwanza mbona uko uchi?
Mkubwa sababu tuko na kamera.
Mbona una nguo?
Hapa kuna joto.
Kuna joto.
We,
Uko sure?
Huku kuna joto huku.
oski. Hata kuna fan.
Pana kuna.
Lakini ume maintain nyumba ni kusafi.
Naona ni kusafi.
Very smart house.
Na ni mimi na washanga.
Bwana ametenda, Bwana ametenda.
Nai?
Hizi bado ni za sister yangu.
Nini hizo?
Hizi.
Oh, madingdang. Oh, alikuwa anakaa hapa sister yako.
Are you sure? Uko sure?
Alikuja kunitembelea.
Sure kabisa.
Hadi hii mira.
Kwani alikuja na briefcase mzima?
Sasa najua nikaa alikuwa amehama akakuja.
Sasa mimi vitu zangu nitaweka wapi juu amejaza zake hapo?
Hajajaza.
Msianze saa hii kukuwa na tofauti kwa familia. Saa hii mnafaa kuwa mnafurahia.
Hajajaza.
Saa hii mnafaa kuwa unashika bibi yako. Ameniambia amekuwa 2 years kama hajakuona.
Imagine hata nikiwa nimekuja na surprise, imagine.
2 years. Weka right hata tuwaone. Hata tuwapee wakati. Ndio hiyo bibi yako. She is back. Hiyo mambo ingine ya sister. Unajua masista lazima kuja kanisa.
Zinafaa nimkaribishe kwanza.
Usijam ma'am, usijam. From Qatar.
Okay.
Bwana ametenda, Bwana ametenda.
Oh.
Unafaa kuwa hapa.
All right.
Vaa nguo mkubwa sababu ya kamera.
Hata angevaa nguo.
Tafadhali,
Nivae?
Eh.
tafadhali sababu ya kamera hii hatutaki tuwatolee video yenye italeta aibu kwa watoto wenu baadaye.
Acha nivae nguo basi.
Unajua hii video mtakuwa mnaonyesha hata watoto wenu.
Ukweli.
Sasa ukikaa hivyo bila nguo na umekonda. Sister yake.
Ai.
Hiyo ni ya?
Sijui hadi. Sinashangaa kwani huyo sister alikuja na nyumba mzima. He, he, tebu.
Ama hii ndio anaendeanga nayo mboga huyo kijana.
Hatufai kuangalia ndani. Kwani unakaaje?
Acha avae nguo.
Na nakuja babe, nakuja.
Hata unapoenda unamvalisha manzi, unaenda una Mimi nafurahia sana Nyinyi kupatana by the way.
Babe nakuja.
Nitamvalisha tu.
Hata tutaweka hapa Senior Dave tumuone, si ndio? Hata nitapigia senior nimwambie the newly couple. Ah, thank you.
Nimevaa nguo. Sasa nakaa Joto imeisha.
At least unakaa. Kwani imeisha after nimekuja?
Nimefurahia kukuona after 2 years sijai kuona.
Okay.
Lakini huko wako aje?
Poa sana.
Hata mimi nataka niwape dakika zenu kadhaa. Tano, mimi hata sitaki
Huko wako aje?
Sasa hii najua naweza pigwa hata kofi.
Maisha ni mzuri sana huko. Though Kuna pesa, I miss everything, everything about it.
Lakini huko kuna pesa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.